Ndugu yangu, na kuuliza maswali, wewe sasa utakuwa unaandika na majibu yako kwa sababu wewe ndio unayejijua. Mimi nataka kujua kutoka kwako, tatizo hili ulilipata mwaka gani?
2009.
2009.
Ndio.
Sababu iliyokupelekea kujua kama wewe, yani ile kushawishi wewe kwenda kupima ni sababu gani?
Nilikuwa naumwa mara kwa mara.
Kuumwa mara kwa mara ni kifua, lazima uandike, unazungumza unaandika. Ni mara kwa mara kifua, tumbo, nini hasa kilikuwa kinakusumbua kila wakati?
Nilikuwa naumwa mwili, muda mwingine naumwa mpaka nalazwa.
Naam?
Muda mwingine nilikuwa naumwa mpaka nalazwa hospitali.
Sawa, unaumwa nini?
Naumwa
Ya unalazwa kwa sababu ya malaria, unalazwa kwa sababu ya tumbo, unalazwa kwa sababu ya kifua, malaria.
malaria, mara kwa mara malaria.
Ilikuwa mara kwa mara malaria. Ulipogundulika kuwa wewe ni positive, ni hospitali gani, mkoa gani?
Iligundulika katika hospitali moja inaitwa Anglikana iliyopo wilaya ya Musoma mjini.
Anglikana, Musoma mjini. Na hiyo ndio ulikuwa unaenda kulazwa kila siku au ulikuwa unalazwa hospitali zingine?
Nilikuwa nalazwa hospitali zingine, sikuwahi kulazwa pale Anglikana, ila ni ndiko nilikopatia kwamba
Umeathirika. Okay, walivyokujua kama wewe ni mwathirika, ni hatua gani unakumbuka zilichukuliwa katika swala la afya yako kwa ujumla?
walinishauri nikaanzishe dawa hii. Nani ndio katika hospitali moja Coptic
Walikushauri wakuanzishie dawa. Coptic.
yenyewe.
Usisahau hayo maelezo kuyaandika. Hayo maelezo tunazungumza yaandike.
Okay, labda utaandika baadaye tu ili tuokoe muda na mimi niende kufanya mambo yangu.
Basi
Wakati umegundulika katika hospitali ya, umesema ya nini? Anglikana.
Anglikana
Anglikana. Yaani jina la hospitali ndio Anglikana.
ndio.
Wakati umegundulika kwa wewe ni positive.
Wale ni watu wa ushauri na saa, sio hospitali.
Ni watu wa ushauri na saha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kituo cha watu wa ushauri na saha.
Wanachukua vipimo na ushauri pia.
Wanachukua vipimo na ushauri.
Ndio.
Okay, walivyokushauri utumie dawa, wewe kama wewe ni kitu gani hasa walijua ziada kwenye afya yako?
Ni wao walinishauri, baadaye nikawa nimeondoka, maana wakati wananishauri pale nilikuwa mimi na mke wangu na mamangu. Baadaye sikuchukua hatua moja kwa moja, nilirudi nyumbani. Baadaye nilikaa kwa muda. Baadaye nikawa
Muda kama miaka miwili, mwaka mmoja, miezi mingapi?
kama miezi nadhani kwenye miezi mitatu.
Unatafakari nini cha kufanya?
Baadaye ndipo nilipokwenda katika hospitali ya Coptic kama kujaribu tena
Kuhakiki, je, kweli ni tatizo nalo au sina?
kuhakiki tena. Baadaye nikagundulika tatizo lile limo. Kwa hiyo pale wakanipa ushauri wa moja kwa moja nianzishiwe dawa pale Coptic.
Okay, napataka hapo walipokupa ushauri wa kuanzishia dawa, ukaanza dawa au haukuanza dawa hapo hapo?
Nilianza dawa, ndio.
Ulianza dawa. Swali langu, wakati unaanza dawa ulikuwa unajua kiwango cha virusi wako kwa kiasi gani?
Tulipelekwa darasani kwanza.
Ulipelekwa darasani. Darasani ulifundishwa nini?
Tulifundishwa mambo ya virusi pamoja na maambukizi na
Umefundishwa virusi vinafanya nini?
mfundisho virusi vinafanya nini. Lakini kwa sasa ni muda mwingi nimeshapoteza kumbukumbu.
Okay, yani baada ya kujua ni mgonjwa ilibidi wakueleweshe ugonjwa wenyewe jinsi ulivyo. Okay, swali langu, ulikuwa na taarifa au walikufahamisha ndani ya damu yako kuna virusi kiasi gani?
Walichukua vipimo kubaini virusi nilivyo navyo na CD4 nilizonazo.
Virusi walikuwa kiasi gani? CD4 zilikuwa kiasi gani?
Sikumbuki sana, ila CD4 zilikuwa chini ya 100.
Kwa unachokumbuka wewe ni CD4 tu, lakini virusi ukumbuki.
Ilikuwa chini ya 100. Wingi wa virusi sikumbuki.
CD4 ilikuwa chini ya 100 ndio ulianza kutumia dawa.
Ndio. Ndio.
Dawa hizo tokea uanze kutumia, hakuna siku ndani ya miezi miwili mitatu mpaka sita mpaka mwaka unakumbuka kabisa kuwa mimi nimetumia dawa hizi kwa mwaka mmoja, virusi wamepungua kiasi fulani, CD4 wameongezeka kiasi fulani.
Virusi vina maelezo mengi kidogo kwa sababu
Lazima unieleze ili nijue, maana
huwa sivifuatilii sana, isipokuwa wanafuatilia sana CD4.
kwa hiyo ulikuwa unapata taarifa ya CD4 tu, upate taarifa ya virusi.
Kwa sizifuatilii sana.
Na
Hapo zilikuwa zinapungua sana.
inapungua ni virusi, inapungua ni
Virusi na nani vilikuwa vinapungua na CD4 zilikuwa zinapanda.
aha, zilikuwa zinapungua kiwango gani kwa mwaka?
Kumbukumbu yake.
Yaani kwa mwaka ulikuwa unaingia kliniki mara ngapi?
Kwa mwaka awali tulikuwa tunaenda baada ya mwezi mmoja unaenda kwenye kliniki.
Unapoenda kwenye kliniki unaenda kuchukua dawa, unaenda kupata taarifa ya mwezi mmoja.
Kwa tunaenda kuchukua dawa baada ya miezi kama mitatu unakwenda kuchekiwa afya virusi na nani na CD4.
Okay, unapochekiwa virusi unasema vinapungua, kulikuwa kuna karatasi yote au cheti chochote kinachoonyesha virusi wamepungua, au mtu anakwambia tu virusi wamepungua?
Virusi vinaandikwa, sio vinaandikwa kwenye faili. Sasa hapo ndipo
Wewe kama wewe daktari anakuambia bwana, virusi vyako vimepungua kiasi fulani, na anakupa cheti kinachoonyesha kiasi fulani umepungua,
walikuwa naandika kwenye faili, isipokuwa CD4 zilikuwa zinaandikwa, zimeandikwa kwenye nani, kwenye kadi pale zipo.
kadi. Kwa hiyo virus wanaandikwa kwenye faili lako, CD4 zinaandikwa kwenye kadi yako. Kwa nini virus waandikwe kwenye faili, CD4 waandikwe kwenye kadi yako?
Sasa ndio maana
Uliwahi kujiuliza? Uliwahi kumuuliza?
sikuwahi kuuliza.
Ukuwahi kuuliza. Okay, unakumbuka mwaka mmoja wa matumizi ya dawa unazotumia, angalau CD4 ziliongezeka kiasi kadhaa, virusi wakapungua kiasi kadhaa?
CD4 ziliongezeka mpaka zikawa 900 na kitu
Kwa muda gani? Kwa mwaka mmoja, kwa miezi 6?
kwa miezi 6 mpaka hapa mwishoni nakumbuka kama ziko 800 na kitu, kati ya 800 na kitu au 700 na kitu mara ya mwisho.
Na CD4 ulikuwa unapima mara ngapi kwa mwezi au kwa mwaka?
Yani pale kunani sana naweza kumaliza hata kwa mwaka mara mbili.
Kwa mwaka mara mbili. Dawa umekula miaka mingapi?
Dawa hizi nimezitumia toka 2009 mpaka hivi leo mwaka huu wa 2003.
Kumbukumbu yako hasa kwa hesabu hiyo ni miaka mingapi ambayo unaamini kabisa umetumia dawa hizo kwa kipindi hicho?
2009, 2019, kama miaka 14 ndio
Miaka 14. Okay, katika miaka 14 umebadilishiwa dawa mara ngapi?
nadhani mara tatu.
Kwa nini mara ya kwanza umebadilisha? Kwa nini mara ya pili umebadilisha? Kwa nini mara ya tatu umebadilisha?
Mara ya kwanza walinibadilishia baada ya kuwa zinanikataa
Zinakukataa kwa maana virusi waliongezeka, walikataa kwa maana CD4 zilishuka.
virusi walizoeana na dawa.
Ndio jibu lilopewa.
Baada ya kuwa kuna wanasema baada ya kuwa umenani, unapokuwa umezitumia matumizi si sahihi, unaweza virusi wanaweza kuwakawa sugu. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo wewe sasa ndio ulitumia matumizi sio sahihi, kwa sababu wewe ndio unakula dawa, ulitumia matumizi sio sahihi. Okay, ukabadilishiwa aina nyingine ya dawa.
ndio
Wakati unatumia matumizi sio sahihi, virusi viliongezeka au vilipungua, au ndio hiyo vilizoeana na dawa?
viliongezeka.
Viliongezeka. Ndio. Walipokubadilishia dawa, umedumu nayo kwa muda gani?
Wabadilishiwa nadhani kwenye miaka 5.
Miaka 5.
Ndio
Yaani umedumu nayo kwa miaka 5.
hizi ambazo nilikuwa natumia hadi mwisho, hizi zilikuwa zinaitwa 1G. Nimekaa nazo kwa muda mrefu,
Miaka mingapi?
miaka 5 hadi 7.
Miaka hadi 7. Ndani ya miaka 5 hadi 7 una taarifa yote sahihi ya virusi vyako vimeongezeka kiasi gani au vimepungua kiasi gani?
Nina muda sijasachiwa.
Hawajaangalia kwa muda wa mwaka au miaka yote 5
Kwa muda wa mwaka nadhani kwenye mwaka mmoja au miwili.
ndo walicheki. Unajuaje zimekusaidiaje? Unajuaje hazikusaidiaje?
Nilikuwa najua kwa sababu nilijua kwamba zinanisaidia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi tu vizuri bila shida. Maana mimi pia nilikuwa ni mkulima, nalima mpaka leo hii.
Kwa kipimo chako ni kuona je, nashika jembe vizuri? Kipimo chako siwezi kushika jembe vizuri.
Isipokuwa kulikuwa na isipokuwa nilikuwa na shida ndogo ndogo, mara leo naumwa hiki, kesho naumwa hiki.
Unapokuwa leo unaumwa hichi, kesho unaumwa hichi na unatumia dawa kwa uadilifu, daktari wako anazungumzaje juu ya hali hiyo? Alikuwa anakueleza nini na anatatuaje changamoto hizo?
Ni ngumu sana daktari wale pale, ni ngumu sana kukushauri sana kama tunavyoshauriana hapa.
Ni ngumu, ni ngumu hawataki, ni ngumu muomba ushauri wakakunyima.
Ukiwaomba wanakuambia endelea kutumia dawa kwa usahihi. Muda mwingine kuchukua vipimo, napeleka maabara. Ukiwa una shida labda una homa inakusumbua au kikohozi mara nani.
Sasa hebu twende taratibu nielewe. Unapokuwa na changamoto nawe unatumia dawa, unaweza ukaniambia ni miaka miwili au mmoja ulitumia dawa ipasavyo kabisa kama alivyokueleza daktari?
Ndio.
Unakumbuka ni miaka miwili au mmoja?
Miaka zaidi ya miwili.
Zaidi ya miwili, ambao ulitumia dawa kwa ufanisi kabisa, ambao daktari kama kupangia ni asubuhi ukafata asubuhi kwa mwaka mmoja. Sasa kama umefanya hivi, hizi changamoto zilikuwa zinajitokeza hapa zilikuwa ni za nini?
Muda mwingine alikuwa ananiambia kwamba nipunguze kazi au nipunguze mawazo sana.
Upunguze kazi au upunguze mawazo sana. Nikikuuliza katika kipindi cha miaka 10 unakula dawa, una uthibitisho wote wa ini lako lilikuwaje, figo lako lilikuwaje, kuna madhara yoyote kwenye figo au kwenye ini ambapo
Sijawahi kupima vitu kama hivyo.
haujawahi kupima?
Ndio.
Kwa ulichokuwa unapimwa wewe ni kuangalia tu maendeleo yako, maendeleo mazuri kwa kutumia jembe.
Ndio.
Ukipiga kazi basi maendeleo mazuri, ukiona huna nguvu ya kufanya kazi maendeleo mabaya.
Ana vipimo vingi, vipimo vikubwa sana nilikuwa sijawahi kuvipima kwa sababu ya uwezo pia.
Kipato.
Kipato.
Lakini unapokwenda kuchukua dawa hospitali, zile changamoto unaowaeleza, hakuna vipimo vyovyote vilitakiwa kuchekiwa ili kujua kuna changamoto gani?
Vipimo vile vilikuwa havifanyiki sana. Tofauti na vipimo, tofauti na
Labda kwa miezi 6 wanafanya mara ngapi au kwa mwaka wanafanya mara ngapi?
vipimo hivi, yani pale ni kwenda kuchukua dawa, unapokuwa unajisikia unaumwa ndipo wanaweza wakaenda wakakufanyia vipimo.
Hapo ndo
Tofauti na vipimo hivi vya CD4 na yani vipimo vya CD4 na vipimo vya ongezeko la virusi ndivyo asilimia kubwa walikuwa wakivipima, ukivitaka wanakupima. Au
Okay, twende taratibu. Ukivitaka wanakupima. Je, wanakupa karatasi au cheti kinachothibitisha kuwa sasa virusi vyako wako hivi, sasa virusi vyako umepungua hivi?
wanapima, wakishamaliza kupima majibu yakija wanajaza kwenye kadi lako. Kwa hiyo ukienda siku unaenda ya tarehe yako ya kliniki ndio wanakusomea ile. Na maana kumbukumbu pewi, ndio maana tunawahi kusahau. Sio kwangu tu, ni kwa watu wote ambao wako kwenye kile kituo.
Okay. Na wewe kama mgonjwa hukuwahi kuhoji kwa nini sipewi hiyo ili nikajua maendeleo yangu yakoje? Hukuwahi kufanya hivyo.
Sikuwahi kuhoji
Kwa maana hiyo, ukiambiwa uthibitishe ini lako likoje, uthibitishe virusi vyako vikoje, uthibitishe CD4 yako ikoje, kwa vielelezo inakuwa ni ngumu.
mpaka uende kwenye kadi lako ambalo linaishi kwenye kituo.
Kwa hiyo kwenye faili lako ambalo liko kwenye kituo
Vinapatikana vipo.
ndio utapata majibu.
Isipokuwa wewe kuvifahamu kwamba una virusi.
Kwa hiyo mimi sasa, mimi kama Msigwa au kama John au kama nani, nikitaka kuprove wewe hali yako ikoje, ina maana sina taarifa hiyo mpaka wewe ukaombe hiyo kadi kwa hiyo faili lako huko. Na hujawahi hata siku moja kufikiria hebu mimi niwe na faili langu nione maendeleo yangu. Hilo wazo hujawahi kulipata
Mafaili yote yanaishi kwenye kituo.
kwenye kituo?
Yawe mafaili ambayo yanatumika kwenye vituo vya serikali yanaishi huko. Sijawahi kuona mtu ana faili.
Ana faili.
Isipokuwa wote tunapewa kadi kama ile nilizokuletea.
Kadi inaonyesha mahudhurio ya kliniki yako.
Haionyeshi ini, figo, uzito. Na uzito wako ulikuwa unaongezeka kwa kiwango gani na unapungua kwa kiasi gani?
Uzito wangu ulikuwa unachezea kwenye 50 na kitu, 60 mpaka 61, 62.
We mwenyewe pasipo ukikaa kama binadamu hivi mwenye akili timamu, mwenye mke na watoto au na familia yako, ukiangalia miaka 14 ya matumizi ya dawa yako ambazo umekuwa ukibadilishiwa mara tatu kwa mujibu wa kauli yako, ni kitu gani unadhani umepata faida au ni kitu gani unadhani, yani hasara ni ipi na faida ni ipi? Yani mafanikio ni yapi ambayo unahisi ndani ya miaka 14 ya kutumia dawa hizi nimepata mafanikio haya ndani ya mwili wangu?
Mafanikio ambayo nimeyapata kwa kweli ni kama unavyoniona hivi, ya kuweza kutembea ninakoweza kuenda na kunani, ila isipokuwa mafanikio makubwa sana sina,
Una mafanikio makubwa sana kwa miaka 14 ya matumizi ya dawa yako. Haikuwahi kukutokea hata siku moja labda unaweza ukauliza wanaokupa dawa, jamani, mimi mbona natumia dawa lakini kuna changamoto hizi, mnanisaidiaje? Au wazo hilo kubahatika kulipata?
sikubahatika kulipata.
Kubahatika kulipata. Lakini mazingira ya anayekuhudumia kwako wewe ni sahihi au sio sahihi? Yaani jinsi unavyokwenda kutumia pale.
Kwa wakati ule mimi nilipokuwa niko pale nilikuwa naona kama niko sahihi, kwa sababu nikiuliza kile nachukua nataka napewa utaratibu, isipokuwa kama kuna tiba inahitaji ya tofauti na kwenye hii huduma, ndio utaambiwa nenda ufanyiwe kwenye mambo ya pesa, maana kile kituo sio cha serikali, ni vituo vya watu. Sasa unapokuwa umevuka kwenye ngazi ile ya kituo kile cha nani hiki, unaambiwa nenda hatua fulani. Sasa muda mwingine unakuta hatua ile huna uwezo wa kuimudu.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kina changamoto kubwa ni kipato.
Kipato ndio
Unaweza ukahitaji kufanya vitu fulani lakini uwezo wako wa kipato haukuruhusu kufanya hivyo.
kuruhusu.
Okay. Wewe kwa nafsi yako tu, maswali mawili ya mwisho. Kwa nafsi yako, zile dawa ambazo ulikuwa unapewa hospitali, nafsi yako inatamani kuendelea kuzitumia au we mwenyewe unaona kutokana na maradhi uliokuwa nayo kungekuwa kuna mbadala?
Mimi kama tatizo langu litakuwa limeisha, sina sababu ya kuendelea kuzitumia, kwa sababu mimi nilikuwa nazitumia,
Haujanielewa vizuri. Swali langu ni hivi, kabla hujanigundua mimi, si ulikuwa unatumia dawa?
ndio
Hizo dawa ulizokuwa unazitumia, ulikuwa una nafsi yako inafurahia kuzitumia au huna jinsi tu inalazimika utumie kwa sababu huna njia ya kufanya,
ilikuwa inanilazimu nizitumie kwa sababu sina namna nyingine ya kufanya.
huna namna nyingine, lakini nafsi yako haizikubali au zinazikubali?
Ndio
Yaani wewe mwenyewe kisaikolojia yako.
nafsi haizikubali, kwa sababu nafikia mahali, ndio maana wengi wetu tulikuwa tunakufa, kwa sababu unafikia mahali mpaka unakata tamaa kwamba mimi katika hizi dawa nimefika mwisho. Watu wengi wamepoteza maisha kwa design hii,
Mtu anakata tamaa kwa kumeza kila siku, anakata tamaa kwa madhara, anakata tamaa kwa kipi hasa ambacho
kwa kumeza kila siku.
kumeza kila siku.
Ndio.
Unafikia sehemu unaona potelea pote,
Halafu sasa wanafikia mahali watu wengine wanakuona kama uko tofauti na wao.
uko tofauti na wao, uko tofauti na wao kwenye hospitali unaenda kuchukulia, uko tofauti na wao kwa jamii.
Ndio. Yaani watu wakikuona kwamba unatokea kituo kile kwenye upande ule, wanakuona kama vile wewe ni marehemu tena. Yaani kama wanakunyanyapaa vile.
Wanakunyanyapaa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kile kitendo cha
Yaani kama vile sasa watu wengi, baadhi ya watu wengi wanaenda kwa kujificha. Ndio maana watu wengi wa maeneo husika hawachukui dawa sehemu zile za wanakoishi.
Mm. Ah, okay. Yaani anahisi watu wanamuona na wanapomuona wanampa tafsiri nyingine, ile anajisikia vibaya.
Wanamuona, wanamchukua. Ndio.
Kwa anapojisikia vibaya anaona bora sasa kama kufa bora nife na nini. Kwa hiyo anakata tamaa kutokana na jamii inavyomtazama.
Ndio.
Okay. Sawa. Kaka yako kakuleta kwangu ili nijitahidi kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Kwa ufahamu wako, tokea utoke Mara hadi leo hapa Dar es Salaam, hadi sasa, we mwenyewe kwa ufahamu wako una siku ngapi umetumia dawa, na dawa uliotumia kwa muda huo wa hizo siku ina tofauti gani na dawa uliotumia takriban miaka 14 iliyopita?
Kwanza toka nianze hizi dawa sasa nina mwezi umekata.
Mm. Mm.
Lakini naona kuna badiliko lipo.
Mm. Mm.
Maana hata nguvu pia nimeanza kuwa na nguvu pamoja.
Nguvu unamaanisha nguvu ya kulima? Dar es Salaam hauna shamba, unamaanisha nguvu ipi?
Nguvu hata katika kazi, kufanya kazi, hata kutembea naweza nikatembea sehemu yoyote ile.
Mm.
Nina nguvu za kiume pia zimeongezeka. Mawazo yangu pia yameanza kuwa na matumaini tofauti na nyuma. Maana nilikuwa wakati nakuja hapa nilikuwa sijiamini amini, yani najiona kama, yani naongea kama sijiamini amini wakati ule. Na mawazo yalikuwa mengi sana, nilikuwa na msongo wa mawazo sana, najifikiriaga mambo mengi.
Mm-hmm. Mm.
Kwanza nina familia pia.
Mm.
Sasa ninakuwaga kwenye wakati mgumu sana muda mwingine. Lakini kwa sasa naona afadhali nimeanza kuishi.
Tofauti ya mwezi mmoja wa matumaini, tofauti ya miaka 14 ya msongo na kukata tamaa, safari yako ya maisha unaiona imerudi kwa kiwango gani katika safari yako ya maisha?
Safari yangu ya maisha naona kama imerudi, imeanza kurudi hatua kwa hatua. Kwa sababu hata sasa hivi ninaongea kwa kujiamini kidogo, ni tofauti na siku za nyuma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sasa nimeanza kuona kwamba kumbe watu wameanza na mimi kuniangalia
Mm. Kama binadamu, maana walikuwa wanakutizama kinyume na taratibu.
kama binadamu. Mpaka hata mimi mwenyewe nakuwa najioji.
Mm-hmm.
Mpaka siku moja nikamuita ndugu yangu nikamueleza kwamba
Mm. Mm.
mbona nilivyokuja hapa
Mm.
naona kama kuna utofauti fulani, kuna nini?
Mm.
Kamueleza mbona wakati tunaenda mezani wanatenga chakula, mimi natengewa kama sehemu yangu mimi mwenyewe, kuna shida gani?
Mm. Mm.
Baadaye akaniambia, sikiliza,
Mm.
hii mambo ya mjini ndivyo ilivyo.
Mm.
Wanakupa ka heshima kwamba huyu ni baba yetu, hatuwezi kula naye pamoja.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikafarijika.
Haya mambo ya mjini, siku mtu anakuwa na sahani yake, ni tofauti na mambo ya kwetu huko vijijini, mnakusanya ugali sehemu moja mna mm.
Lakini mimi nilijioji, nikawa nafikiria, nikamwambia au pengine kilichonileta huku uliwaambia kwamba mimi na tatizo hili?
Mm. Mm.
Akaniambia hakuna mtu anayejua wewe umeletwa huku kwa tatizo lolote.
Mm.
Hakuna anayejua kinachoendelea wewe kilichokuleta huku. Wao wanajua kwamba umekuja huku kwa matibabu, lakini hawajui kwamba una tatizo gani. Mke wangu hajui, watoto wangu hawajui.
Okay.
Ni mimi na wewe tu.
Mm.
Si nikafarijika.
Ukafarijika. Lakini na mimi binafsi nimshukuru kaka yako kwa sababu maisha ya sasa kubeba mzigo huo, lakini sio mzigo tu, kuhakikisha anafuatilia afya yako,
Na sio mara ya kwanza.
na sio mara ya kwanza. Mm.
Mara ya kwanza kama ulisikia
Mm.
ameibuka babu mmoja ya Loliondo.
Loliondo, mzee wetu yule.
Nilienda pia kwa kutumia yeye, huyu aliniambia niende. Alinitumia gharama, nikaenda Loliondo. Nikaenda na kijana wangu. Wakati ule nilikuwa nina mtoto mmoja alikuwa na umri kama wa miaka 3 kwenda 4. Nilienda naye. Kwa hiyo mara kwa mara huyu bwana amekuwa nyuma yangu sana wakati wote.
Yani anajitahidi kutafuta kila namna ya kukusaidia ili uwe vizuri na wewe uendelee na maisha yako.
Na
Lakini mimi binafsi namshukuru kwa sababu tunaona kwa mfano kwenye vipimo vinahitaji pesa ununue.
Ndio.
Na kwa mfano leo tu tumeshapima vipimo 4 kutafuta ule uhalisia wa tatizo lako. Sasa kama mtu hana pesa, ndio yale yale unayosema, unaweza ukaenda hospitali ukaambia sisi hatuna, nenda private, na private ukashindwa kwenda kwa sababu ya kipato sio rafiki. Kwa hiyo ukiona mtu anajitolea kwa kile kidogo alichokuwa nacho, anahakikisha afya yako inaimarika, ni vizuri kumshukuru, kwa sababu wengi hasa si tunaoa mijini huku inakuwa ni ngoma, inakuwa ni nzito. Sawa, mimi ni kushukuru tumetumia mwezi mmoja wa dawa. Umefika au karibia karibia kufika?
Mwezi umefika.
Umefika
Umefika na siku kadhaa.
na siku kadhaa. Okay, vipimo vyako vinaonesha uko wiki. Kwa maana hiyo, kwa mtazamo wangu mimi nahisi nimefanikiwa kwenye 85% hivi mpaka na 7 kwa kulimaliza tatizo, kwa sababu ili mtu awe mgonjwa kamili kuna hatua tatu katika hivi vipimo vya kwanza. Hatua ya kwanza, ule mstari unaweza kuwa yote miwili ikawa imekoza. Ikikoza yote miwili, tatizo linaonekana liko imara. Lakini mstari wa kwanza unaweza ukawa hafifu, wenyewe wanaita medium, lakini mstari wako uko wiki, na ile tatizo kwako lina muda mrefu sana, miaka 14 ya matumizi ya dawa, lakini bado na nini. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili linanipa faraja, kwa mujibu wa kauli yako, hata nguvu za familia zimeanza kuimarika. Lakini kubwa zaidi umesema hata mawazo yameanza kurudi sasa kama binadamu wa kawaida, na unaanza kupata faraja. Kwa hilo linanipa matumaini makubwa, ambao dawa tumetumia mwezi mmoja, tujalie mwezi mmoja na wiki moja.
Ndio.
Kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana ambayo nimeyapata kutoka kwako. Kingine ni mimi naamini ukimaliza hii dawa ambayo imechanganywa na asali pamoja na unazotumia, na hii ni kwa sababu mwili umekuwa na kemiko nyingi sana, lakini kama ungekuwa huna kemiko nyingi, naamini muda mfupi ungekuwa umepata mafanikio mazuri. Lakini ushauri wangu mimi kwako, jitahidi sana kunywa maji mengi. Damu yako ni safi, kilichobaki kwa mtazamo wangu, lakini sizungumzii mtazamo wa mtu mwingine. Kwa mtazamo wangu ni bado tunacheza na chemical tu zilizokuwa ndani ya mwili, lakini ukitusaidia kunywa maji mengi, utakuwa kila wakati unaenda kutoa haja ndogo, maana yake unaendelea kupunguza ule uchafu ambao bado unaonekana kwenye kipimo. Kwa ukinywa maji mengi, hatuna sababu ya kukaa miezi miwili tunakutibu.
Sawa.
Hatuna kabisa sababu hiyo, kwa sababu mwezi mmoja labda na wiki moja uko wiki, na ugonjwa kwako una muda mrefu kiasi kwamba ushakubadilishia dawa takribani aina tatu kwa mujibu wa kauli yako. Kwa hiyo mimi nakushauri au nakuomba kunywa maji ya kutosha.
Sawa.
Kunywa maji ya kutosha. Lakini hizo karatasi naomba ukakae nazo nyumbani, unipe history yako yote kwa ufanisi ili niweze kuona. Nimepata maelezo yako na nimeona kwa nini wenzetu wana shida fulani, na nimeona nguvu ya dawa yangu kutokana na maelezo yako, lakini kubwa zaidi nipate history yako nzuri, kwa maana mimi niliugua tarehe fulani, Nilianza dawa fulani, nilibadilishiwa dawa fulani, kabadilishiwa dawa fulani. Changamoto nilizokuwa nazikuta, nilikuwa situmii dawa kwa ufanisi, lakini nilivyotumia dawa kwa ufanisi kulikuwa na changamoto ABC. Hii inanipa picha kuwa dawa niliyokupa ina uwezo kadhaa, lakini imetuondolea jambo fulani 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 fulani. Kwa nafikiri ni kitu kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nikutakie kila laheri, nikutakie kila laheri. Tarehe yetu ni ile ile ya mwisho ya kuonana.
Tarehe 28.
Tarehe 28 ndo tarehe yetu ya mwisho mimi na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo tuombe Mungu atufikishe kwenye tarehe hiyo 28. Tupime, tukishapima tutakuwa na maamuzi ya kufanya, aidha tuagane au kama kuna kitu cha kuongeza tunaweza tukaongeza. Lakini mimi naamini kama utakunywa maji kwa ufanisi, kwa wingi tu, usipate tabu ya kwenda chooni, awe kunywa tu maji, kunywa maji angalau kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi uwe umemaliza neti lita 4.
Lita 4.
Yaani upige hesabu kabisa hizi lita 4 niwe nimezimaliza kwa muda huo, itakuwa ni nzuri zaidi.